Mchezo umemalizika Simba Sports wakiondoka na mabao 2-1, lakini stori kubwa ni uwepo wa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi Angel ambaye alikuja kutazama mchezo. Tunafahamu tarehe 5 ni dabi, aliwatazama Simba wakicheza na Al Ahly kimataifa. Sasa amewatazama Simba wamechezaje dhidi ya EF. Niko na Kisugu. Kisugu, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama. Tumemaliza gemu yetu dhidi ya EF. Tumepata point 3, ni jambo jema, pia ni jambo la kushukuru. Lakini msingi niseme tu, watu wamepata burudani, wamekuja kushuhudia ushindani wa kweli, wamekuja kushuhudia ushindani wa ligi ya NBC. Wameshinda kushuhudia, wamekuja kushuhudia kuona wanaume wawili namna ambavyo walivyopambana, lakini hasa score zote katika wawili mmoja anachukua nani? Anachukua point. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3, tumesogea juu katika ligi.
Uwepo wa Gamondi kwa namna moja ama nyingine umewashtua
Gamondi ni nani?
kocha mkuu wa Young Africans?
Alikuwepo na ataendelea kuwepo. Tuliwapiga mkoani Tanga, alikuwepo jukwani wakati tunacheza na Singida. Kwa hiyo hatuwezi kututisha. Tuna mwalimu ana maono, tuna mwalimu ambaye waandishi hamtaki kuzungumza, lakini ana miezi 11 toka hatua katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajawahi kufungwa kwenye ligi ya NBC. Ni mwalimu makini, ni mwalimu ambaye anajua, ni mwalimu ameenda kukutana na walimu. Tumechoka toka juzi tukucheza na Al Ahly ya Misri. Ina mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko nani? Kuliko Gamondi. Kwa hiyo Gamondi kuwepo kwake anajisumbua tu.
Tafuta burudani.
Jumapili tunakuja kumpiga naye amekuja kushuhudia burudani.
Jenerali amewapa ushindi wa alama 3 leo, goli lake limekuwa kama dhahabu. Mlikuwa mna miss Jenerali?
Kuwepo kwa Jenerali katika Simba, maana kwamba management wa Simba alijua ni mchezaji mzuri. Na ndio maana unaona kwamba ukitaja kikosi cha wachezaji wa Simba lazima umtaje General Phiri. Muda gani wa kucheza, lini anaanza, ni kazi ya mwalimu. Nafikiri kila mmoja ameona, amepewa nafasi, ameitumia vizuri, tumepata point 3, ni jambo la kushukuru.
Ya leo imeisha, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam dabi. Mchezo wa mwisho hapa mlishinda magoli 2-0. Unadhani mchezo huu unaenda kuwa mgumu kwa kiasi gani kwa namna ambavyo ukiwatazama Young Africans?
Kwenu waandishi mnasema dabi, kwetu tunachukulia kama mechi ya kawaida, kama na EF, kama na Mbeya City au Majimaji ya Songea au Reli ya Morogoro. Dabi tunaojua sisi Afrika iko moja tu, Simba vya Al Ahly. Lakini ndio mliona Yanga sio mechi ya dabi, ni mechi ambayo ya kawaida tu. Waandishi nadhani mnajua dabi mliona juzi, dabi ya Chamazi na nini na kwa Mbiku na pamoja Mchafukoge.
Kwa Mbiku.
Kwa hiyo kwetu sio dabi, ni mechi ya kawaida ambayo tunajua tukija kushinda tunachukua point 3, kana kwamba jinsi ambavyo wengine walivyochukua point 3.
Kwa hiyo hamna hofu yoyote kuelekea katika mchezo?
NBC League mwaka jana mechi ya mwisho kupitia Kibu Dennis akawakanda, wakasema tumewabahatisha. Tukaenda kukutana Mkwakwani mjini Tanga, dakika 90 zikaenda Patulo tukawakanda. Si kukutana Dar es Salaam Young Africans hatumizi kichwa. Mechi ambayo ilikuwa anatumiza kichwa zidi ya EF. Dar es Salaam Young Africans hawezi kutumiza kichwa. Sisi tunaweza tukaumia kichwa na nani? Na EF. Sio Dar es Salaam Young Africans.
Maneno unayatupa Kisugu.
Si hatupi.
Ogopa Mungu, baada ya Mungu ni teknolojia.
Nazungumza mbele ya waandishi wa habari, nanyi mtakuwa mashahidi katika kauli ambazo nilizozitoa. Najua tunakuja kucheza mechi kama mechi nyingine. Tunahitaji pointi 3 kama jinsi ambavyo tunahitaji pointi 3 kwa timu nyingine. Kwa hiyo niseme tu, kwetu ni mechi ya kawaida, ni mechi ambayo tutakuja wana Simba kuisupport timu yetu ili kuhakikisha tunachukua pointi 3.
Makamu wa Rais wa Young Africans Arafat Haji amezungumza kwamba mchezo wao kati yenu Simba na Yanga wao wataufanya ni zawadi kwa mashabiki kwa kile ambacho kilitokea mkoani Tanga. Unadhani kauli hii inaweza kwenda kutimia ukiwatazama Yanga?
Kama kiongozi ana haki ya kuzungumza, na kwake upande wake yuko sahihi, kwa sababu Simba kumfunga Yanga sio story, isipokuwa Yanga kumfunga Simba ndio nini? Ndio story. Kwa hiyo yeye akisema kwamba anakuja kutoa zawadi kwa mashabiki, wacha atoe, kwa sababu yeye hachezi, aingie katika picha ya mita 100. Lakini sisi tunachosema chini ya Robertinho ana miezi 11 kwenye nchi hii hajawahi kufanyaje? Kufungwa. Gamondi ana miezi 3 kashafanyaje? Kashafungwa. Tunakuja Jumapili kuja kwa Bimbilisa Dar es Salaam Africans na kuchukua point 3.
Bwana Kisugu, tuseme shukrani, lakini pia sauti ilienda wapi?
Sauti imekwenda kushangilia, maana boli iliyochezwa hapa, mzigo alizopewa ndugu zangu Yefu ulikuwa mzigo mkubwa. Na dhamira na nia kuja kuona namna ambavyo tunawatoa utumwa Dar es Salaam Young Africans.
Mlibadili nini?
Walipigwa na hawa EF hawa. Kwa hiyo kwetu tulijua mechi itakuwa ngumu, na ndio maana sauti zimekauka kwa sababu ya kwenda kusupport timu yetu. Lakini kimsingi niseme tu, niwaambie tu wana Simba, kazi ya mashabiki ni kuja kuisupport timu na kushangilia timu. Nani acheze, nani asicheze, kazi itabakia kwa nani? Ya mwalimu. Lakini kuna propaganda kubwa zinatengenezwa na baadhi ya watu ambao hawana nia njema Na Simba Sports. Leo kila mmoja amegeuka anasema kwa nini Phiri anze? Nasema tunapoelekea katika mechi ya Dar es Salaam Africans kuna propaganda nyingi zimefanyaje? Zimeandaliwa. Nawaambia mashabiki wa Simba wasiende na propaganda hizi. Ni propaganda zimeandaliwa, lakini Phiri bado ataendelea kuwa mchezaji wetu. Mwalimu akiona muda wa kumtumia atafanyaje? Atamtumia, kana kwamba leo jinsi ambavyo alivyoona kumtumia amemtumia.
Zile ambazo kwamba Phiri enjoy maisha ya Simba Sports, ana furaha, ni propaganda pia.
Mnamsemea Phiri ni mwanadamu, ana akili timamu, kama ana furaha ana uwezo wa kufanyaje? Wa kusema. Lakini waandishi wa habari kwa nini mnamsemea? Leo hii mnasema Simba inashinda lakini haina nini? Furaha. Wao umeona wapi duniani timu inashinda mechi sita mashabiki hawana furaha? Hizi ni propaganda za kipuzi ambazo zinafanyaje? Zinazotengenezwa. Naamini mashabiki wa Simba wana furaha na ndio maana leo wamekuja kuisupport timu yao, na tutakuja Jumapili kuisupport timu yetu.
Hii pia ni propaganda kwamba Mkude kumpeleka Mo mahakamani kwa kudai fidia bilioni pia ni propaganda kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
No comment.
Lakini unaamini propaganda?
No comment, ni mambo ya kisheria, no comment.
Lakini unaamini propaganda zipo?
No comment.
Propaganda si zipo?
Nasema jambo la Jonas Mkude na Mo ni jambo la kisheria, kwangu no comment.
Kramo anarudi lini?
Nafikiri tutakaporudi mtaitwa. Kramo atakaporudi mtaitwa, kwa sababu ni mchezaji wa Simba, bado yupo Simba, si ndio? Isipokuwa kwa sababu mchezaji anaweza kupata majeraha kama wachezaji wengine. Leo Kramo ana mwezi mmoja kutokuonekana, anaulizwa, si ndio? Kuna mchezaji goalkeeper wa Yanga alikaa miezi 8, mliwahi kuuliza?
Nani?
Mliwahi kuuliza Msheri kakaa miezi 8, mliwahi kuuliza? Why wachezaji wa Simba? Kwa nini wachezaji wa Simba? Inafika mahala waandishi mnatufikirisha. Nendeni, kuna mambo mengine mtusaidie. Yako mambo ya muhimu, mambo ya msingi yanatakiwa yasemwe katika nchi, muyasemi. Leo tunapoelekea dabi, kuna vitu vya kipuuzi vimefanyika katika nchi, sheria na kanuni zimevunjwa. Nendeni mkaambie kamati ya 72 kuna tukio limetokea kati ya mchezaji wa EF na Aucho. Mshawahi kuuliza? Waandishi hamkuwa mashahidi Aucho kampiga mtu ngumi? Na nasema na ushahidi, kamati ya masaa 72 wamepata maelekezo na wamepata maelezo kutoka kwa marefari pamoja na waamuzi kwamba Aucho amefanya ile kosa. Hatua gani imechukuliwa? Eti wanasubiri ushahidi kutoka Azam, wanatoa wiki mbili. Wiki mbili hapa kati anacheza mechi ya Chelsea. Nyi waandishi hamjui? Kwa nini mimi najua nyinyi hamjui? Kwa nini mnakaa kimya msemi? Juzi kuna kanuni imevunjwa hapa. Mudathir Yahya pamoja na Faisal Salum, kanuni imevunjwa. Kamati ya 72 imesema nini? Imezungumza chochote? Waandishi, kwa nini hamuoji kanuni zinavunjwa katika nchi mnakaa? Clatous Chota Chama amefanya adhabu, alikuja aliumbuka, alihukumiwa kuhukumiwa kuto kupeana mikono. Kwa nini Aucho anaachwa? Waandishi, sio mnaulizia Kramo yuko wapi? Pia nendeni mkaoji, kuna kanuni zinavunjwa. Bodi ya ligi na imani inafanya kazi vizuri. Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF inafanya kazi vizuri. Kuna baadhi ya kamati zinaharibu mpira kwa makusudi. Nani asiyejua kwamba Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya wamefanya ujinga hapa? Wamevunja kanuni, nani asiyejua? Unaposema kama kamati masaa 72 inatakiwa muda gani ichukue hukumu baada ya tukio? Aucho kampiga mtu ngumi, hamkuona waandishi wao kuona?
Hakuona au afuatilii, hajafuatilia.
Mbona hamsemi?
Hafuatilii hao.
Mbona mnapigwa na kigagaziko?
Hafuatilii.
Kazi yenu waandishi, chekundu mseme nyekundu na nyeupe mseme nyeupe.
Hawajaangalia
Mshaluzia kwamba kwa nini Aucho hahukumiwi, mshasema. Hawa mkuona kwamba Aucho alichofanya juu ya mchezaji wa IF.
Waandishi bahasha, bahasha.
Na nasema niwaambie, ninachozungumza ushahidi ninao.
Bahasha. Bahasha za GSM.
Marefari wamefanya kazi yao nzuri, makamisa wamefanya kazi yao nzuri, wamepeleka na ushahidi kwamba Aucho amempiga mchezaji nini ngumi. Kamati inakaa, mimi najua, inasema tunataka ushahidi kutoka Azam, tunawapa Azam wiki mbili. Wiki mbili mechi ya Simba na Yanga ipo au imeisha?
itakuwa shaisha.
Nafanya mpira kwa kubalance. Asanteni.
Shukrani.